Mheshimiwa Vita Rashid Kawawa atafuatana na Mheshimiwa Lucy Thomas Mayenga. Mheshimiwa Juliana Daniel Shonza ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii na mimi niweze kutoa mchango wangu katika wizara yetu hii ya maji. Kwanza kabisa Mheshimiwa Spika, naomba kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya katika sekta zote. Lakini katika sekta hii muhimu amefanya makubwa sana nchini na katika jimbo langu la Namtumbo kwa kumtoa akina mama kwenda mwendo mrefu kufata maji na kuleta majumbani na kumtua mama ndoo kichwani. Hivyo Mheshimiwa Spika, naomba pia nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Aweso, Waziri wa Maji, Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu, wataalamu wote na wakuu wa taasisi walio chini ya wizara hii. Na kupongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa usimamizi mzuri sana na ushirikiano mkubwa unaotupa sisi waheshimiwa wabunge, lakini pia na watumishi wote katika wizara yako, wa juu mpaka wa chini, na kuombea kila laheri katika kazi hii unayoifanya. Mwenyezi Mungu aendelee kuendelea kukupa hiyo busara na hekima katika kazi yako ya kulitumikia taifa hili. Hongera sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa, katika wilaya yangu umefanya mambo makubwa sana. Nilipokujia mara ya kwanza kuambia na maeneo ambayo yana shida ya maji, uliniambia rudi, nenda kakae na DM wako na RM wako wa mkoa, kaorodheshe maeneo yote, yaandaeni, tuleteeni, tutaanza kuweka kwenye budget. Kwa hiyo naomba nikushukuru leo mbele ya bunge hili tukufu, tulileta miradi isiyopungua 15 na yote miradi hiyo mikubwa imefanyiwa kazi. Na kushukuru sana. Tuna mradi wa maji uliokuwa ni donda ndugu, ulikuwa kizungumkuti, walitora Kumbala, ulisimama miaka isiyopungua 7 bila kufanya kazi, lakini tupoleta mradi ule leo hii watu wanakunywa maji katika kata ya Litora na Kumbara. Lakini tuna mradi wa maji pia Lingusanguse. Lingusanguse ni kijiji ambacho kilikuwa hakina maji kabisa, hawajawahi kupata maji mtiririko, lakini leo wanakunywa maji mtiririko. Mradi wa tatu, mradi wa Ruhimbailo na Ikesi, nao ulilala miaka isiyopungua 8, lakini wakati tulipokuletea sisi mradi huu mlianza kutuwekea bajeti na mradi unaendelea sasa, maji wanakunywa umefikia 80% na wanakunywa maji. Tuna mradi wa maji Mgombasi, hatujawahi kupata maji Mgombasi ya mtiririko. Kulikuwa na maji ya visima na watu walikuwa wanaenda kuchota maji mabondeni, akina mama wanaenda mwendo mrefu, lakini leo mlitupa mradi huu wa bilioni 2 ni milioni 700. Umejengwa mradi huu, umebakia eneo kidogo tu ambao ni mabomba ya nchi 8. Changamoto imebaki mabomba nchi 8 ambayo mkandarasi inaonekana hajalipwa ili Plasco waweze kutusambazia hayo maji kutoka kwenye tenki. Chanzo cha maji kimejengwa, tenki limejengwa, visambazia na maji mabomba madogo mpaka kwenye vituo vya maji vyote vimejengwa. Bomba la nchi 8 kutoka kwenye tenki la maji kuleta sasa chini kwenye visambazio ya maji madogo na vituo vya maji watu watekee, ndio bado. Kwa hiyo tunaomba sana mradi huu uweze kukamilika, hizo bomba la nchi 8 ziweze kununuliwa na kuletwa pale. Si marefu, si bomba refu, sio mita nyingi sana au sio kilomita nyingi sana, ni chache, lakini ni hapo ndio tulipokwama, hatuna bomba la nchi 8. Lakini tuna mradi mwingine wa maji Msisima ambao unaendelea katika kata ya Msisima na vijiji vya Mnalawi, utekelezaji wake unaendelea uko vizuri. Ujenzi wa kichotea maji kile umeshakamilika, ujenzi wa tenki lita 200 umekamilika na kazi inaendelea. Kwa hiyo tunakushukuru sana na wananchi wa kule wanakushukuru sana. Lakini mradi wa maji Mchomoro nao unaendelea vizuri sana, chanzo cha maji ujenzi umekamilika, ujenzi wa lita 300 nao umekamilika. Kwa hiyo tunaendelea vizuri na usambazaji. Mradi wa maji Misufini, kazi ya kwanza ilifanyika kuchimba visima katika magari yale mliotuletea. Tunashukuru sana. Sasa hivi tunasubiri, tumeshatangaza kupata mkandarasi wa kuweka mabomba na kujenga matenki kwa ajili ya kusambaza maji. Kwa hiyo kazi hii nzuri sana umefanya katika kipindi hiki, tunakushukuru sana. Lakini kuna mradi Limamu ambayo tumeshapitia umekamilika, sasa hivi tuna kibali, tunaomba kibali nacho Tuweze kupata kibali mradi wa maji Limamu, lakini pia mradi wa maji Lumecha Mtakanini wa milioni 200 tulishachimba kisima, sasa hivi tuko katika hatua hizi za usambazaji wa maji. Lakini kuna mradi wa maji Hanga, huu nao katika ile miradi iliyokuwa katika donda ndugu, huu naomba muufanyie kazi mheshimiwa. Katika vile miradi miwili iliyokuwa katika donda ndugu uliufanyia kazi umekamilika, lakini mradi huu wa Hanga ambao sasa upembuzi wa kinifu yake ulishafanyika na sasa watu wamesubiri zaidi ya miaka 8, mradi huu haujaanza. Tunaomba sana tupate kibali cha kuweza kuanza mradi huu uweze kuanza. Na juzi nilikuwepo kata ya Msindo ambayo na kata ya Hanga, malalamiko yao makubwa, mradi huu umechukua miaka mingi na hujaanza, na wanaona maeneo mengine miradi inaendelea, lakini katika kata hii ya Msindo na Hanga mradi huu haujafanyika. Kwa hiyo tunaomba sana mtusaidie. Lakini mradi wa maji kuboresha maji Namtumbo mjini, tunashukuru sana leo asubuhi naibu waziri amenijibu vizuri sana hapa. Pale Namtumbo mjini mradi ule ulianzishwa, ulijengwa miaka 80, na wakati kabla haujawa mji wala haujawa makao makuu ya wilaya, ilikuwa ni kijiji tu, lakini ni mradi wa siku nyingi. Mwaka juu, miaka miwili ya nyuma mlitusaidia, mlitupa bilioni 1.5.
Mheshimiwa, kengele ya pili imeshagonga.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Naomba mtusaidie, naomba mtusaidie.
Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Spika.
Haya.